Tunawasalimu wapendwa wetu wa Jesus is Coming Soon. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mutupokelee salamu hizo kutoka wapendwa wenu wa kundi hili. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametulazima mara tena tuweze kuzungumza neno lake na kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni katika yale mambo mengi mabaya na mema tunayokutanana nayo katika safari ya kwenda mbinguni, tupate kuhimizana ili kwamba tusivunjike moyo, tusizimie mioyo au tusiishie njiani. Pambana ili Bwana aweze kukuona kwamba umeenea. Maana kuna wakati wa kula wa mtoto kukula uji, na kuna wakati unapokomalisha mtoto unataka mtoto ale vitu ambavyo ni vigumu vigumu kidogo, na kuna wakati mwingine mtu anafika kwa umri wa kutafuna mifupa. Hizo zote tunaona ni etape ambazo mwanadamu hupitia ndani. Na wewe ambaye uko unapitia kwa sasa unapitia magumu au magonjwa au una mahitaji mbalimbali, Bwana Yesu akuonee huruma, apate kukugusa, apate kukukumbuka na kukutendea yaliyo mema, maana yeye ndiye mtatuaji wa matatizo yetu yote, na yeye ndiye anayejua masuala yote tunayojiswali kwa ulimwengu huu, na yeye yote majibu ya hayo masuala yetu yote anayo mkononi mwake. Usivunjike moyo, kumbe usife moyo. Bwana Yesu anakupenda, Bwana Yesu anakujua, Bwana Yesu angali anakuangalia namna utakavyosonga mbele ili aweze kukukomboa. Kwa hiyo ninakuhimiza mwana wa Mungu naye nisikia, ikiwa kama leo haukuamka vizuri, jua kesho utaamka vizuri. Ikiwa kama leo nalia, kesho utafurahi kwa mapenzi ya Mungu. Na wewe unayefurahi leo, zidi kumtumainia Mungu, zidi kumtumikia Mungu, zidi kumngoja Bwana katika yote. Maana siku ya furaha Biblia inatuambia kwamba tuchangamuke, na siku ya mabaya tufikiri na kujiswali na kutafakari. Wewe uliye na maovu na mabaya ambayo umepatwa na mabaya, Bwana akusaidia, kutie nguvu ili uvuke salama. Wewe ambaye uko na shangilia, ambaye uko kwa wakati wa furaha, Bwana na wewe akutie nguvu ili katika kufurahi huko usije ukatoka katika mapenzi ya Bwana, bali na kutakia kwa Bwana aweze kukutia nguvu hata katika muda wa furaha hiyo unayokuwa nayo. Usimsahau Mungu, usimwache Mungu, usienende katika anasa za ulimwengu, ili Bwana akufurahie kwa baraka alizokubariki, kwa mema anayokutendea. Mfurahishe Mungu kwa wakati wa mabaya, mfurahishe Mungu kwa wakati wa mema pia mfurahishe Mungu. Maana kuna wengine ambao wanapobarikiwa, wanapopata furaha, basi wanamhepa Mungu, lakini hiyo siyo jambo jema. Lakini leo tutazungumzia kwa ajili ya wakati ambao mwanadamu unamkujia mgumu, wakati wa stress. Je, stress ni zambi? Eske watu wote wanapata stress au la? Jibu ni kwamba mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke amejawa na taabu, anapatwa na stress. Kumbe ukiwa katika muda wa stress, usipoteze mwelekezo kwa Mungu wako, usipoteze matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Hata katika wakati wa stress, mtumainie Mungu, mtegemee Mungu, muite Mungu, uwe karibu na Mungu naye atakusaidia. Maana hiyo ni kawaida ya wanadamu wote. Maana Biblia inasema ya kwamba jaribu lililokupata wewe ni kawaida ya wanadamu wote. Pamoja na hilo jaribu, Mungu atakufanyia mlango wa jaribu hilo kutokea. Amen. Tuangalie, je, wanadamu wote hupatwa na stress? Ndiyo. Kwa sababu gani? Tuangalie sababu ambazo zinatupatia mwelekezo na kutuonyesha kwamba kila mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke ni lazima anapata stress. Je, Bwana Yesu alipata stress? Ndiyo, naye alipata stress, alipita katika muda mgumu wa kupatwa na stress. Tuangalie, tusiishie kwa kuzungumza tu, lakini tuangalie katika neno la Mungu ni wapi ambapo linatuonyesha kwamba watu wote wanapatwa na stress. Hata Bwana Yesu alipatwa na stress.
Kuna kipindi kilifika naye akapatwa na stress kwa sababu aliuvaa mwili wa mtu ingawa alikuwa Mungu, lakini alipatwa naye na muda huu ambao tunaopambana nao kwa ulimwengu huu wa mastress. Alafu tuangalie neno la Mungu mara moja katika kitabu cha Ayubu. Ayubu sura 14 mstari wake wa 10 na tuangalie Ayubu sura 14 mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Ayubu 14 mstari wa kwanza unasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Amen. Neno la Mungu limetufundisha ya kwamba huyu mwanadamu ambaye alizaliwa na mwanamke, ati kwamba siku zake ni ndogo hapa ulimwenguni, lakini pamoja na hizo siku zake kuwa ndogo hapa ulimwenguni, eti hizo siku zake zimejawa na stress, zimejawa na taabu. Ingawa ni ndogo, ingawa ni chache, ingawa ni fupi, hizi siku za mwanadamu zinajawa na stress, zinajawa na taabu. Biblia inasema wazi kabisa kwamba yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi hapa duniani. Siku zake ni ndogo, siku za huyu mtu ni fupi hapa ulimwenguni. Nazo hizo siku ambazo amewekewa kwamba ni ndogo hapa duniani, ati zimejaa, hizo siku zimejaa taabu. Kwa lugha nyingine, zimejawa na stress. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu huyu mtu anapopatwa na shida, anapopatwa na taabu, mara moja mlango unafunguka, mara moja unaona stress zinampata. Amen. Kumbe ukiwa na stress usipite unasema kwamba basi mimi hapa ninaisha, hapa mimi ninafanya dhambi. Hapana, iko wazi kabisa hiyo mbele za Mungu. Lakini jilinde katika stress, katika taabu hizi ambazo zimejawa kwa huyu mwana wa mtu. Jilinde sana usije ukamtenda Mungu dhambi. Maana hata Ayubu naye alifikiwa na wakati wa stress, akaanza kulaani na jua lililoangaza kwa wakati amezaliwa. Hizo zote ni stress zilimfanya Ayubu kuanza kufanyaje? Kuanza kulaani wale ambao ni wasaidizi wa wamama wanapozaa, akawalaani. Akalaani na yule ambaye alipeleka habari kwa babaye kumwambia kwamba pamezaliwa mtoto wa kiume, akalaani na wale wote wajumbe wale, akalaani na mwanga ulioangazia siku wakati mama yake yuko anajifungua pale, akalaani na ule mwanga. Nini ilituma Ayubu aanze kulaani na mwanga ulioangazia mamaye wakati alipomzaa? Ni stress. Amen. Kumbe Mungu atusaidie ili wakati tunapofika katika wakati wa taabu, wakati wa stress, ulinde zamu, kinywa chako kisije kikamtenda Mungu zambi, moyo wako sije ukamuwazia Mungu kwa upumbavu. Amen. Amen. Alafu huu ni mwangaza ambao tunaleta kwa ajili ya hili neno ambalo tumelisoma kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni lazima anapata stress. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe raisi, uwe mtu yeyote, ikiwa ulizaliwa na mwanamke, na hakuna mtu asiyezaliwa na mwanamke, unapaswa kupitia hiki kipindi cha kupatwa na stress. Amen. Ndio maana unasikia matajiri wanakufa na pressure, stress zinawashika hata kama wanajaza mapesa. Unasikia marais wa nchi eti anapatwa na cardiac, kama ni hiyo hivyo sijui, samahani. Wengine unasikia warais wengi wanakufa na nini? Na pressure. Alipata mshtuko wa moyo akafariki. Bwana Yesu tusaidie sana. Hizo zote zinaletwa na nini? Stress. Kumbe mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke Ni lazima apate stress, ni lazima apitie stress. Amen, amen, amen. Kumbe wewe kama uko kwenye muda wa stress, usijue kwamba umemtenda Mungu dhambi. Hapana, hiyo sio dhambi, ni kawaida ya wanadamu. Amen. Lakini ninalokusihi, jilinde, usimtende Mungu dhambi katika muda huo mgumu wa stress. Jilinde, mkaribie Mungu, linda roho yako, linda nafsi yako, usiende katika mambo mapotovu. Ndio maana utaona watu wakipatwa na stress, kama sasa hamjui Mungu, unaona anaenda kujiua. Lakini katika kule kujiua unakutana iko anakamata tena ile kamba, anataka tena kuishi, atoe ile kamba. Unamkutanaga amekufa na mkono shingoni akitoa ile kamba, lakini sasa ilishambana na anakufa. Lakini wewe uliyemtumainia Mungu, wewe mwana wa Mungu naye nisikia, usijiue, usijiingize kwenye kamba, usinywe sumu. Hiyo haitasaidia. Hiyo ndio sasa inaenda kuonyesha kwamba unaenda pabaya kuliko vibaya vile vilivyokupata kwa ulimwengu. Kumbe stress ni kawaida katika sehemu ya maisha ya mwanadamu. Usilie mpaka ukapoteza tumaini, mpaka ukakata tamaa kwa sababu ya stress, ukasema mimi tu ndo nina stress. Hapana, wote wanadamu wanapitia kipindi hicho cha stress. Kumbe acha kujikatia maneno mabaya, acha kujinenea maneno mabaya, acha kujilaani, acha kumtusi Mungu. Maana kuna wengine wanapopitia kipindi hicho wanaanza kumuona Mungu kama vile hayuko, wanaanza kuona kama Mungu amewaacha, amewachukia. Hapana, Mungu ameruhusu hayo ya kupate ili aone, je, umekomaa wala ungali mtoto wa kunywa uji, au ulishakuwa katika kile kikundi cha watu ambao wanakula mifupa. Simama vizuri, kipindi hicho nacho kitapita, kwa sababu neno la Mungu linasema na hili nalo litapita. Hakuna jambo litakalodumu kwa maisha ya mwanadamu, aidha libaya aidha jema. Hakuna kinachodumu kwa mwanadamu isipokuwa tu Mungu analeta na mlango wa kutokea yale majaribu. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika mkono wa Mungu, Ayubu alisema akimwambia mke wake, uliwazia kwamba katika mkono wa Mungu kunapatikana mambo mema tu? Hapana, hupatikana mema na mabaya pia. Kumbe wakati wa stress usipoteze nini mwelekezo, usipoteze network. Chunga zamu ya Mungu ndani yako, rezo uichunge vizuri ili utende mapenzi ya Mungu. Tuangalie neno la Mungu mara moja katika hii hali ya tunaongelea eko stress. Je, wanadamu wote wanapata stress? Biblia ishatuambia kwamba siku zao zinajaa taabu. Huyu ambaye amezaliwa na mwanamke hupatwa na stress. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. Amen, amen. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha, tuangalie hapa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake 26, tutasoma 37 hadi 44. Amen. Hapo ndipo tutatazama sasa, tuangalie, je, Yesu naye alipatwa na huu muda wa stress? Je, Yesu naye alipitia hiki kipindi kigumu cha kupatwa na stress wakati wa mabaya? Tuangalie neno linatuongoza na kutuelekeza namna gani. Mathayo 26 mstari wake wa 34 mpaka 37, samahani, mpaka 44. Amen. Mathayo 26 mstari wake wa 37 mpaka 44. Neno la Mungu linasema, akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? 41. Kesheni muombe, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana, Baba yangu, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywa, mapenzi yako yatimizwe. 43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno limetuonyesha namna Bwana Yesu alikuwa naye katika muda mzito mgumu sana. Akawaambia wale wanafunzi wake ambao aliyowachagua katika wale tenashara 11. Alafu akawaambia kesheni pamoja na mimi. Alafu akawaonyesha namna roho yake eti inahuzunika kiasi cha kufa. Hapa unapata mwangaza wewe unayenisikia ambaye uko katika muda wa stress, wala unajiswali kwamba ni wewe tu ndio unapata stress. Wote wanadamu tuliozaliwa na mwanamke tunapata stress. Huyu ni Bwana Yesu, naye alisema hapa kwa hiki kipindi ya kwamba eti moyo wake, roho yake ina huzuni kiasi cha kufa, ati akasononeka. Sikia huzuni ambayo inamweka mtu katika kipindi cha kusikia kweli hii huzuni inanifanya nisikie kama vile nataka kufa. Amen. Hii kusononeka, yani ile kusononeka inaingia dipa mpaka ndani, unasikia kweli maumivu na uchungu inapita fahamu zangu. Bwana Yesu naye aliyapitia hayo. Amen. Yeye ni mwana wa Mungu, lakini naye aliingia katika muda huu wa kupata stress. Kumbe unapopata stress usihuzunike sana mpaka mwisho wa maisha. Usijikatie tumaini, usikate tumaini kwamba basi mimi tu ndio Mungu ameonea. Hakusikia santima kwa mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Wewe na mimi je? Amen. Mpaka ilibidi Bwana Yesu wakati alianza kuomba haya maombi, neno la Mungu linasema Mungu akamtuma malaika ili aje amtie nguvu. Kumbe uko wakati Mungu anaacha upitie hayo mastress. Lakini sasa napoona kwamba unaendelea na kukazana kwa kupambania imani, kwa kupambania neno la Mungu, kwa kumheshimu Mungu, hutuma malaika wa kukutia nguvu. Ndipo naona unainuka, unaangaza tena. Amen. Lakini ulisha kinywea kile kikombe, ulishapitia zile stress. Amen. Muda huo usibaki huko na laumu, usibaki huko na laumu, hapana. Kwa sababu hata Yesu naye aliwaleta hawa wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo, akiwaza kwamba watashirikiana naye, lakini kwa sababu ulikuwa ni muda wake sasa wa kwenda kutukomboa, maana hii ndiyo iliyomleta, na alikuwa anajua kama hii ndiyo ya kuja kufa ndio ilimleta ulimwenguni. Lakini ulifika muda naye akawakusanya wale watatu, twende tuombe pamoja. Alafu nao wakalemelewa na usingizi. Akawauliza, hamkuomba pamoja na mimi? Mnajua kiasi gani ambacho roho yangu inahuzunika na kusononeka? Lakini walizidi tena kulala. Ndio maana unapofika wakati mgumu, Hata yule rafiki uliyemuona kwamba atanishabikia, atanisaidia, atanikaribia, naye anakuhepa. Maana ni wakati wako, umelengwa specific, ni wako wewe mwenyewe. Kumbe sasa hauwezi kukimbia. Usikimbie shida, lakini simama upambane nayo, ili kwamba Mungu aje akuone kweli mwanangu amekomaa kiroho. Bwana sifiwe sana. Na wewe mwenyewe au mimi mwenyewe hatuwezi weza, ila Bwana hututia nguvu pamoja na mchango wako na wewe wa kustahimili. Amen, amen. Tuangalie hapa neno la Mungu linasema aje katika kitabu cha Marko Mtakatifu. Marko, kitabu cha Marko, Marko 14:38 inasemaje? Marko 14 mstari wake wa 38. Neno la Mungu linasema likituambia hivi: kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Amen. Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Kuna kipindi kinafika uko kwenye stress, unakutana uko na repete, uko na rudilia lile lile neno, mpaka unaona wengine wanaanza kujisemesha kwa midomo. Unasema huyu mtu anaongea na nani? Anatikisa tikisa midomo, kumbe iko naongea na wazia iko mwenyewe, kumbe iko ndani ya watu wengine wala katikati ya watu wengine. Hiyo ndiyo stress, unarudilia maneno. Yesu naye neno linatuambia ya kwamba ati akarudia akaenda zake tena kaomba akisema neno lilo hilo, akirudilia lile lile neno kwamba Baba, ikiwezekana hiki kikombe kinipite. Na ndiyo kazi iliyomleta kutufia. Sasa hapa unaona mwangaza ya kusema kwamba stress huwapata wowote wale waliozaliwa na mwanamke. Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu ili tuweze kusimama na kumtetea Bwana Yesu na kupambania wokovu na kuipambania imani ambayo Bwana Yesu aliyoianzisha ndani yetu ili tupate kuonekana washindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie. Kwako wewe uko katika muda mgumu, kwako wewe unayepitia stress, jipe moyo, Bwana anakupenda. Jipe moyo, Bwana anakuona. Pambana ili kwamba Bwana kuvushe salama. Hapa tunaishia kwa leo, tunaishia hapa, lakini tutafanya ingine episode. Basi Mungu atubariki na Mungu awe pamoja nasi. Shalom, shalom.